Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Karim, coach wa Yanga Mohamed Nasriddin Nabi. Naitwa Somba, hii ni Soka Base ya Dar24. Karibu. Kwanza tunaanza na Kopa Fasta.
Kopa Fasta Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopa Fasta tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Au unaweza kutembelea ofisi zetu zilizoko Mikocheni B, barabara ya Rose Garden. Kopa Fasta, familia huru, tukue pamoja kiuchumi.
Baada ya Kopa Fasta tunaenda katika mahojiano yetu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa hal?
Alhamdulillah. Asante sana. Ah, mashallah. You speak Arabic.
I'm Islamic, I know few words of Arabic.
Alhamdulillah.
Tuambie kocha kuhusiana na mchezo, namna ambavyo ulivyojiandaa na mchezo.
Il demande de le dire comment vous avez préparé cette finale.
Nous avons préparé cette finale en respectant Simba qui est une grande équipe, en même temps en analysant le nouveau système de Simba et la nouvelle animation de Simba.
Kasema alijiandaa kutokana na Simba ni timu kubwa, akaangalia mchezo wanavyocheza na yeye pia katika kuanalyze jinsi wanavyocheza na timu yake pia akaiona ni timu kubwa, basi kwa kutokana na hapo ndo kwenye alikuandaa nini, ndo alikuandaa huo mchezo wa finali.
Kwa kumalizia, kwa sababu ni muda uturuhusu, kwa uchache, namna alivyowaambia wachezaji kwenye kipindi cha kwanza kilivyomalizika kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, aliwaambia nini kuja kuweza kumaliza mchezo?
Qu'est-ce que vous avez dit aux joueurs au vestiaire pour venir terminer le match? Parce que le match a été fini en première mi-temps. Alors quand vous êtes parti là-bas, qu'est-ce que vous avez parlé avec les joueurs pour venir terminer ce match?
Je disais que Simba va pousser, pousser à l'entrée les 15-20 minutes pour chercher le match nul. Nous, on a rectifié quelques petites erreurs de placement, de rester calme, de rester compact, un bloc compact, faire le moindre des erreurs et aussi essayer d'espacer les espaces. Et c'est exactement ce qui s'est passé, c'est-à-dire le Simba l'a poussé, poussé, et nous on était bien, bien en place jusqu'au moment où ils ont presque physiquement, ils ont chuté. Et c'est normal parce qu'ils sont en début de saison, on chute après 70 minutes, quelque chose comme ça.
Aliongea nao sawa, akawaambia na tunajua kama kipindi cha pili Simba watakuja kabisa, watakuja sana sawa, watataka wasawazishe sawa. Sasa cha kufanya inabidi mu block sawa, mucheze kwa kublock, mpunguze kupoteza mipira, tulieni, tafuteni njia, cheza mpira, mwakiangalia kwenye kuna njia penyeza. Hiyo ni kauli za kifundi sawa, za kiufundi zaidi. So kwenye kuna njia mnaweka na huku mnacheza kwa kutulia, matokeo yatapatikana, na ndio kitu ambacho kilichofanyika.
Alhamdulillah.
Asante sana.
Bwana, nimemaliza na Nasriddin Nabi, kocha wa Yanga. Tunaenda kuzungumza na mashabiki tupate tathmini yao. Tuendelee. Kaka vipi?
Poa, niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa Mohamed pia kuna mshono. Kuna mshono ule ambao tarehe la ligi kuu ilipoisha nipipiga pale nimetuonesha tena. Nilimwambia ana timu ya kucheza msimu huu. Sisi tumesajili timu ya klabu bingwa, hatujasajili timu ya ligi kuu Tanzania bara.
Mmesajili timu?
Ya klabu bingwa, sio ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji ambao tumesajili sasa hivi wa klabu bingwa, hizi timu kama Simba, sio Kagera, sio Kosini, tunaonea. Kwa sababu ile mzigo ambao ni mkubwa, una Mayele hapa. Nakwambia mpaka nusu msimu atakuwa na goli 10.
Lakini klabu bingwa mmetoka huko.
Brother, klabu bingwa hatujatoka kwa sababu hivi hivi tu. Klabu bingwa kwa tunatoka kwa sababu kwa tuna maandalizi. Lakini sasa hivi umeona Kemisi hapo. Una Litombo, una Aucho, una Mayele, una Yakuba, una Makambo. Nani anatoka? Nani anatoka? Mohamed amepigwa sasa hivi amezimia hivi. Wewe umemuuza Chama, umemuuza Manara, umemuuza Miquissone, alafu mfunge Yanga. Wewe unamwa Mwilu. Mwilu sisi ambao tumemtema, wewe unamwa Mwilu, unamwa Kibu Dennis. Kibu Dennis amesema huyo ana majeruhi.
Hawajacheza.
Wewe umemsajili kuna msajili Banda milioni 70. Sisi Asmani Yusufu tumemsajili 120 mchezaji kibongo. Mchezaji kimataifa msajili milioni 70. Wewe una timu pale unadanganya tu watu. Nakwambia kuanzia Jumatatu Mohamed atakuwa pale makao makuu ya Simba.
Watamvuta mguu huku mwingine huku mwingine huku mwingine huku mwingine huku mwingine huku mwingine huku. Anaondoka.
Wapinzani wenu leo mliwawini wapi uwanjani?
So wapinzani wetu, timu ambayo si uso mpinzani wetu, si mpinzani wetu ni Azam. Timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani kuliko timu zote ni Simba. Timu ambayo tumefunga magoli mengi kuliko timu zote duniani ni Simba. Timu ambayo tumeonea kuliko timu zote ni Simba. Timu ambayo imetupa makombe katika timu yetu ni Simba. Simba sio mpinzani wetu, sisi ni mtani tu. Mpinzani wetu sio huyu. Mpinzani usajili vitoto vya Coca-Cola. Usajili vitoto vya Coca-Cola, sajili watu mzee. Sisi tumeleta watu imijitu. Wamepigwa mapasi hapo, pasi ilikuwa kama 2000, unaikuta huku, unaikuta huku, unaikuta huku, unaikuta huku. Unaikuta huku, unaikuta huku, unaikuta huku. Wote wakakimbia mashabiki wa Simba.
Wengine wanasema mmeamka vizuri leo.
Hatujaamka vizuri brother. Msimu ulioisha na nimemfunga Simba mara ngapi? Nakuuliza msimu ulioisha Simba mara ngapi? Simba hiyo nimemfunga na Sarpong juu. Lakini Simba hii namfunga mbele na Mayele na Makambo na Asmani Yusufu. Huyu si ndamtia 10. Ya mwaka jana kila Sarpong imemsumbua. Sasa hawa watu, hawa si ndamtia 10 Simba hii. Na nakwambia sasa hivi Mohamed Simba anamfukuza. Shika maneno yangu, lakini nakwambia duniani kokote hakuna mtu muuza juisi, muuza biskuti, muuza, nakwambia hivi hakuna mtu.
Uwezo wa Sako. Uwezo wa Sako unaozungumzia vipi?
Sasa mchezaji wa kawaida brother. Sisi tumeleta mijitu ambao klabu bingwa huko imeshindikana. Imekuja kufanya kazi.
Kuna midfield kisheti inaitwa Kanuti pale.
Umemwona leo? Anaparamia tu. Wewe umemuona Faisali? Mimi damu yangu ni chanja sasa hivi, inatoka Faisali.
Damu yako?
Ukichanja sasa hivi inatoka Faisali. Hakuna mchezaji Tanzania sasa hivi kama Faisali. Hakuna. Hakuna. Umemuona goalkeeper yule? Goalkeeper daka mabomu ya Hiroshima na Nagasaki kule Japan, huyu goalkeeper.
Haji Gudiara.
Wewe, huyu hapa Diarra. Diarra huyu amedaka mabomu ya Hiroshima na Nagasaki. Kule pale Japan pale kuna mji unaitwa Hong Kong ambao ukiukata hivi kidogo tu.
Haja hapa kuna mji unaitwa Lakini Nigeria kudaka kule.
Hong Kong wewe. Ukiniambia Nigeria kudaka brother, wewe uko mechi ya Nigeria hapa brother. Mimi nililia hapa huko natoka machozi. Nigeria sisi tulifungiwa nje, hatukufungiwa ndani. Tulifungiwa nje ndio maana tukakaa pale. Mimi nienda kambini kwa nikamwambia bwana nyinyi wachezaji wewe Mayele, namba Mayele hapa. Ya Makambo hapa. Nikamwambia Mayele, mkifungwa tena mimi nitajinyonga.
Wewe kwa sababu ya Yanga.
Nitajinyonga. Brother nitajinyonga, mimi sijaweka leo. Wewe mimi sijaweka leo mechi ya Simba na goli moja bila. Mechi hii nisema nitajinyonga. Kwa ajili Yanga nitajinyonga. Sio nikafungwa na vitoto vya Coca-Cola.
Umwache mke mjane, watu wachukue.
Mke wangu lakini mzuri. Mke wangu mzuri, sio kumwacha. Lakini nakwambia nikijinyonga mimi naitwa Mwalimu Waupe au naitwa Fred.
Wewe unaitwa nani? Kwanza nasikia uliweka mjengo bondi. Huu mjengo wa vyumba 6 huku vitatu huku vitatu, katikati uchochoro, vyumba vitatu na sebule, chumba kimoja na sebule au chumba kimoja kimbangulile ndani ndani huko.
Bwana, nijenga nyumba ya kisasa. Nyumba ya kijana kama unavyoona kijana ilivyo. Jenga nyumba ya vyumba vitatu, sitting room ya kweli, choo ndani kwa ndani, kama unakunywa kama J3, yani utoki ndani. Ukitoka ndani ushavaa suti na ondoka zako unaenda ofisini.
Suti kama mimi.
Yaani kama ulivyokuwa ulivyopendeza ndio inatakiwa ile nyumba ulikuwa upewe mtu kama wewe.
Sasa wewe hiyo nyumba ulioweka umeweka na nini kwa shabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba alikuja. Akamwambia bwana leo tunawapigeni, sio nani? Nikamwambia bwana mimi sitaki kuzungumza na wewe, mimi na nyumba ya thamani milioni 15. Wewe weka 500,000 tu. Mimi nitakuwekea nyumba yangu yenye thamani ya milioni 15 mpaka saizi. Ukishinda, ukinifunga, nyumba ichukua.
Nini kilikupa jeuri?
Nilipo jana najua kikosi changu, nikiamini Yanga yangu ya sasa, niliamini kwamba Yanga hii Simba hata aje saa 8 usiku hawezi kufanya chochote.
Yanga hii.
Yanga hii uliyoiona leo sio Yanga hii. Hii ni yani
Sio Yanga hii.
hii sio Yanga. Yaani hao wacheza ligi ya Tanzania itakuwa onevu kwa timu nyingine.
Huku Makambo, huku Morocco, Mayele, Feitoto,
Yaani Morocco amecheza tu kwamba tumemwambia Mayele usipige la pili, Fei Toto ni hatari kama ni Esther.
Mauya bado yuko nje.
Mauya yuko tulia kwanza pembeni kwa mdogo wangu.
Djuma Shabani, Djigui Diarra Zera kudaka mishale.
Mwamba kaondoka yule Shabalala yule. Chuma kile kimeondoka chenyewe, kimeomba po. Babu Onyango na ulimwengu wake sura imekomaa ile pale. Wamegongana mwenye na beki wake yule nani Mugalu yule.
Mugalu kabeki.
Sisi ndio leo unaona kama kagongana na babu yake kampasua kichwa. Mambo ya kwa sababu mtoto amekuja kaweka kati na Mugalu baada ya kupiga kichwa anapiga babu yake pale kamuumiza chali.
Lakini anamuita nusu mtu nusu chuma.
Nusu mtu nusu mtu kwao, sio hapa. Tumekiona shughuli ya leo. Shughuli ya leo tumeiona. Hii ndio shughuli sasa, hii ndio Yanga sasa. Waisha tubeza, oh bwana, tumewabeba sio nani, kasema sasa ngoja sisi tujitoe. Tuanze na hili. Sasa tumeanza na hili, tunamalizia sasa kwenye ligi. Kwa salamu Kagera huko. Waambiwa na Kagera, selene zao, viazi vyao, ndizi zao zikae pembeni. Tunakuja wananchi. Mimi naondoka kesho kutwa.
Shukrani.
Asante.
Bwana, nilikuwa na Mshamu Yanga pamoja na shabiki mwenzake wa Yanga. Tumezungumza pia na kocha wao Mohamed Nasridinenabi. Naitwa Somba. Hii ni Soka Base ya Dar24. Nyuma ya kamera ni Paul Baisa. Mpaka wakati ujao.
Mbali na huduma ya Nivushe, tuna huduma ya wadau. Huduma ya wadau ni huduma inayopatikana kwa mawakala ambao tumewaweka katika maeneo tofauti tofauti, ambao hufanya huduma ya usajili Kwa wahitaji wa mkopo, ikiwemo wajasiriamali wadogo na wakubwa, ambao lazima ufike kwa wakala uweze kufanyiwa usajili ili uweze kupata kadi yako ya Kopa Fasta na kuweza kujipatia mkopo. Pia tuna mkopo wa pesa kwa dhamana ya kadi ya gari yako. Kwa wateja wote wanaomiliki magari, mnakaribishwa sana ili muweze kujipatia mikopo hii kuanzia milioni 1 mpaka milioni 10 kupitia kadi ya gari yako.
Au unaweza kutembelea ofisi zetu zilizoko Mikocheni B, barabara ya Rose Garden. Kopa Fasta, familia huru, tukue pamoja kiuchumi.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.